Dhamira njema ya viongozi wetu imewezesha sasa hivi wanafunzi 830,000 kunufaika na mikopo tangu kuanzishwa kwa bodi. Aidha, fedha za Kitanzania shilingi trilioni 8.2 zimetumika katika kugharimia mafunzo ya vijana wa Kitanzania. Ndugu wageni waalikwa, mikopo hii pia imetumika kugharimia masomo ya aina mbalimbali na kuzalisha wataalamu wa fani na ujuzi tofauti. Wataalamu hao wengi wanaendelea kuitumikia taifa letu katika sekta mbalimbali na kuchangia maendeleo kwanza binafsi, lakini pia maendeleo ya taifa letu. Ninaona fahari kusema kuwa mafanikio tuliyoyaona leo katika elimu ya juu ni matokeo ya utashi wa kisiasa, uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi wetu. Lakini pia viongozi wetu katika awamu zote walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inafanya vizuri. Na leo tuko na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, ndiye aliyekuwa ameupokea mfuko huu ukiwa umeanza kwa katika kipindi kifupi na kufanya maboresho makubwa. Tumpigie makofi mengi. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu, mliona mbali kuanzisha mfuko huu na unaendelea kugharimia mafunzo ya elimu ya juu, na sasa tumepanua wigo, tunaanzia na mafunzo ya elimu ya kati na Watanzania wanaendelea kunufaika.